Leo ninamwakilisha makamu mkuu wa chuo chetu Profesa William Anangisye katika tukio la leo.
Sawa sawa. Katika tukio hili ambalo linaendelea kwa sasa, tunaona kuna baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wapo. Pia tunaona eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndilo ambalo linatumika kwa ajili ya kuendeshea hii program ya Smart Girl. Tunaomba kufahamu mchango kwa ujumla, mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kufanikisha hii program ya Smart Girl.
Programu ya Smart Girl inaendeshwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki yetu ya mambo ya TEHAMA. Mradi huu umefadhiliwa na UNICEF, lakini vile vile tunashirikiana na TCRA, mamlaka ya mawasiliano nchini, pamoja na Commission ya TEHAMA ya Taifa. Katika mradi huu unakuta tunataka 80% iwe ni wasichana ndio wanaoshiriki ili kuinua idadi ya wanawake katika vyuo vyetu.
Sawa sawa. Kutokana na msaada ambao mnautoa kwenda kwa wanafunzi hao ili kuwainua, kwa tathmini fupi ambayo mnaifanya ama tathmini ambayo huwa mnaifanya kila mwaka kutokana na hii shughuli mnayoifanya, hivi mwitikio hasa wa wanafunzi upoje kukipokea hiki ambacho mnapaswa kukitekeleza kwa upande wao?
Mwitikio ni mkubwa sana. Katika siku ya leo hii zimeshiriki karibia shule 41, na kwa mradi wote tangu uanze kufundisha takriban wanafunzi 1040 wameshafundishwa, ambapo asilimia kubwa kabisa zaidi ya 80 ni wasichana kama ambavyo mradi unasema. Tuliona kwamba tusimwache mvulana nyuma na yeye awepo angalau kwa 20%. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana, mwitikio ni mkubwa sana. Kama ukiweza kuchukua picha hapa utaona jinsi ambavyo watoto wetu wanaitikia, na tunawafundisha kutengeneza applications mbalimbali. Kuna application moja nimefurahia kuona kwamba wanajifunza kutengeneza application ambayo inamhamasisha mwanamke ashiriki katika kutengeneza sera katika tasnia mbalimbali, kwenye afya, kwenye engineering, wapende kusoma hayo masomo. Yeah.
Sawa sawa. Kutokana na umuhimu huu ambao tunauona ambao wanaupata kina dada zetu pamoja na baadhi ya wavulana kupitia hii programu ya Smart Girl. Lakini tunaona hii programu ipo tu katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Sasa nyinyi kama waanzilishi na watoa misaada mkubwa sana katika hii programu, lengo lenu ni lipi ili kuwafikia angalau wengine wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ni jambo muhimu sana linawakuza kitaaluma pamoja na kimazingira vijana wenzetu?
Kwa sababu ndio limeanza na umeona kwamba kuna mwitikio mkubwa. Leo hii tuna uongozi wa UNICEF ambao kimsingi ndio wanaotoa hizo pesa. Kwa mradi huu wa awamu ya kwanza tumefikiria kwanza tufanye hapa Dar es Salaam kwa sababu ni karibu kulingana na bajeti iliyokuwepo, lakini hilo wazo kama ulikuwa kwenye akili yangu, tumefikiria kwamba tuanze kusambaa. Tuna mawasiliano mazuri na ni rahisi kwenda kwa mfano Zanzibar, ambapo ni rahisi tu unavuka tu mara moja. Tunafikiria kwamba tutafute shule za Zanzibar, twende na mikoa mingine ambayo iko karibu kwenye awamu inayofuata, au ikiwezekana katika hii tubane bajeti zetu twende huko. Kwa hiyo nadhani mkija kutuhoji wakati mwingine mtakuta ushiriki kutoka sio Dar es Salaam peke yake, itakuwepo Zanzibar, Morogoro, tutaenda hadi makao makuu Dodoma na sehemu nyingine. Na UNICEF wana vituo sehemu mbalimbali including Kigoma, Mbeya na sehemu nyingine mbalimbali tutaweza kwenda huko kulingana na mafanikio wanayoyaona. Nadhani wamefurahi sana, nadhani watatoa pesa kwenda huko.
Sawa. Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana.